Ukamatwaji wa Mbarikiwa sio sawa kabisa, sikubaliani nao. Sikiliza, mlichokifanya mmefanya ni ujinga wa hali ya juu, kwa sababu kumkamata Mbarikiwa mnamwongezea machungu yasiyo na sababu, na mimi mnaniongezea machungu yasiyo na sababu. Mbarikiwa yuko ofisini tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka jana, yuko ofisini kwa msajili anahangaikia usajili, na walikuwa nakutana na msajili na akasema msajili kwamba chochote kitakachokupata mimi sijui, mimi niko tayari kusimamia sheria. Siku ile mtoto wake anakatika, Mbarikiwa hakumuona mtoto wake anapokufa, hakumuona. Yuko ofisini kwa msajili, alafu huku mtoto anakufa, alafu ninyi mnaanza kumkamata Mbarikiwa na kumuweka ndani. Sasa mbona mnajicholesha? Mbona mnajicholesha? Ubaya wa moyo wote umeshaonekana huko hapo, toka kamlolongo kote mliko kafanya toka mwanzo. Tunapata ajali, baada ya siku 2 leta barua kufunga kanisa. Mna haraka gani? Mimi niwaambieni kwamba hii nchi alimadamu itaendelea na uovu kiwango hiki, we mwenyewe hautabaki salama hata siku moja. Yoyote ulioshiriki uovu huu, yeyote, yani yeyote, mimi nitaishi milele. Ninavyozungumza kwamba nitaishi milele ni kwamba shughuli zangu zitaishi siku zote. Kama mlivyoziona shughuli za wokovu zinazidi kupamba moto. Huyo wokovu ni nani? Huyo wokovu ni nani? Haya, zinazidi kupamba moto. Za kwangu zitaishi milele, za Mbarikiwa zitaishi milele. Mtakaoonekana wajinga ni ninyi mnaoshughulikia watu wema na kuwafanya wawe waovu ama kuwafunga kana kwamba ni waovu, wakati ninyi mko huko mmekaa na mapapa maovu, eh? Mmekaa na mapapa yaliyobobea uovu na ufisadi, mumekaa nayo, ni kuyabadilishia vitengo tu. Mwingine unapeleka kitengo hiki, nipeleka huku, yani mapapa yanayokula nchi. Hayo ndo mnayakumbatia na kuyaweka karibu. Lakini mtu akijaribu kufumbua macho kwamba jamani, hapo kuna kosa hapo, hey, hamtaki hayo. Ukitenda vema hautapata kibali wewe, mpaka umchafue mtu, mpaka umfunge mtu. Mlichokifanya kwa Mbarikiwa sio sawa kabisa. Zaidi ya yote, watu wanaanza kujua, wanaanza kuelewa kwamba kumbe ndo hivi, kumbe wanashughulika na mambo kama haya. Mbarikiwa ni wajibu wake kukemea yote aliyokuwa anakemea, ni wajibu wake kulingana na Isaya 1:17, wasaidieni walioonewa. Ina maana hilo ni jukumu lake mwenyewe, anatakiwa afanye vile, yani ndo maisha, anatakiwa afanye vile. Sasa wewe unaye mfunga na wengine na kuchangia vya kuchangia, msema kwamba hapana, usifanye hivyo, msipigane na serikali, msipambane na serikali. Hakuna mtu anaweza kupambana na serikali ndugu. Tunapambana na uovu ulio ndani ya mtu wa aina yoyote, kwa sababu ukimwacha mkubwa afanye vyovyote anavyojua na akatumia sheria vibaya, basi na Biblia inasema mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Ndo kama hivi unaona kabisa sisi tukisimama na kukemea wanakuchukua kwa kosa lingine, wakati wao wana ya kwao mengi tu ya kutosha. Mimi nisiwe na mengi sana, ila niwaambie kwamba mlichokifanya kwa Mbarikiwa, munazidi kujichoresha mioyo yenu na akili zenu kwamba zimeishia wapi. Nchi inazidi kuzama, lakini wanaokamatwa ni wale wanaoshughulikia uovu. Kwa mfano, Mbarikiwa kupiga kelele kuhusu bandari, si kwamba alikosea, hakukosea kiwango ambacho hata mimi napiga kelele kwamba limkataba la bandari ni la hovyo. Kwa nini? Kwa sababu mkishaleta Waarabu hao, mkishawaleta, shughuli nyingi za watu huku mtaani zitapungua. Kwa mfano mizigo ya labda malori yatakosa kazi. Angalia kwetu hapa, watu wanajiajiri wenyewe, wanajitafutia maarifa namna gani wapambane, waweze kujiajiri. Lakini unakuta nyie shughuli mnayoshughulika ni kuwarudisha wananchi wenu nyuma, alafu mnataka nyie ndio mumiliki kila kitu. Wananchi wenu ni tena wanajaribu, wana akili sana wananchi wenu, wanajaribu watafute kazi hii, kisha tafuta tafuta kidogo tu leseni, kidogo tu jiji, kidogo tu taka, kijiji tu. Unakuta ni vitu vingi mnavishikamanisha. Mtu akitaka kubuni vya kubuni tayari mmeshafika, mmempiga helikopta kunywea pombe. Sijui mtu akijaribu kupambana hiki, hamna kitu kama hicho. Kwa unakuta nyie ndio mlio na mchango mkubwa wa kuiangusha serikali hii na kuonekana ni mbaya sana kwa sababu ya yale mnayoyafanya. Mkifanya vema mutapata kibali, msipofanya vema mutachukiwa mpaka pa mwisho. Jiulizeni nyie watu, msije mkafikiri watu wanawashangilia tu, wanashangilia hela, hawashangilii mnayoyafanya.
Mtu yuko tayari tu ashangilie ili apate tu 50,000 ka kikao, basi baada ya hapo anaendelea na maisha yake. Na wewe unayependa kupokea 50,000 tu unashangilia, alafu unapokea 50,000 tu hiyo. Mimi nikwambie hiyo hela ni ya laana. Ni afadhali ufanye kazi, upambane, ule hela yako ya jasho, sio hela ya fitna, sio hela kama hizi zilizopo hizi. Hapana. Sasa Mbarikiwa mmemkamata mpaka kikosa chenyewe unashangaa sana. Nimesema jana, kama Mbarikiwa mumemfunga kwa sababu hajasajili kanisa, mimi ningewasihi sana. Kuna mashehe hawajasajili misikiti, kuna wachungaji hawajasajili makanisa. Ili tuone mko serious na hiyo kazi, basi fungeni wote. Lakini kama hamko serious na hiyo kazi, mnatafuta namna gani mtambana Mbarikiwa ili asiongee? Kuna watu huku nje tutaongea, wengine maisha yetu ni wema, hatuna maisha mengine. Niwaambie hata ninyi Chadema, mungekuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuwa maarufu sana kwa kipindi kama hiki, lakini viongozi wa Chadema msipojitafakari vizuri, mtajikuta mnarudisha wananchi wenu chini ambapo hakueleweki na chama chenu kisiaminike milele kwa sababu tu ya mambo yanayokwenda hovyo hovyo. Badala ya hapo kwamba mshikamane, mjue namna gani mtadai katiba mpya, mnaanza kugeuziana mapanga wenyewe kwa wenyewe. Viongozi inaonyesha, inaonekana ni kama kuna tu hela hela, ni kama kuna tu rushwa rushwa, ni kama yani mnawachezea wananchi. Kwa nini usitokee watu walio serious? Kama ni chama umeamua kukitengeneza, kiwe chama ili kipate umaarufu, na kishapata umaarufu hicho chama kikichukua nchi, kiende kikasimamie vitu vyote ambavyo vilitakiwa kwa mwanadamu. Sasa hizi mnatupiga tu siasa ambazo hazieleweki kabisa. Huyu mimi mkinichagua, mimi mkinichagua, mimi mkinichagua. Sasa tukikuchagua ukimpa mtu 50,000 inamsaidia nini? Badala ya kujaribu kumtafuta mtu, kutafuta shughuli atakayoweza kujiajiri mtu. Mtu mpe akili. Ukiweza kumsaidia na kumsapoti kwenye akili pale, kwenye uvumbuzi, huyu mtu atasaidika sana kuliko haya unampa 50,000, unamwambia aanze chochote, haya umempa bodaboda, haya umempa chochote unachokijua wewe, lakini bado unamwacha vile vile. Hana akili, ama hata akiwa nazo atapambana sana, lakini bado utatafuta kodi namna gani ya kumchuma kodi nyingi za kutosha. Na nchi inakwenda kwa sababu ya kodi. Lakini hiyo mikodi mbona inakwenda wapi? Yani kule inakotokea ndo inakouma, watu wa Mungu, inauma mpaka unasema ni hii nchi hii tutafika kweli?
Lia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.